Mitume 12 kuanzia 1 tumesoma mpaka mstari wa 10. Biblia inasema ya kwamba majira yale yale Herode mfalme alinyosha mikono akitaka kuua baadhi ya makanisa, watu wa makanisa. Herode alikuwa ni mfalme wa Misri. Herode alikuwa ni mfalme wa Wayahudi ambaye alikuwa anataka kuua Wamisri, Waisraeli wale ambao walikuwa wanataka kumwabudu Mungu. Biblia imeniambia ya kwamba Herode alipoua watumishi wa Mungu, aliua mtu mmoja kwa jina Yakobo ndugu yake Yohana. Leo asubuhi ya leo ninakuambia kuna Herode ambaye amepanga kuangamiza. Biblia imesema ya kwamba unaposoma alipomuua Yakobo ndugu yake Yohana, alimkamata Petro. Alipomkamata Petro akamweka gerezani. Herode aliweka Petro gerezani akitaka kumwangamiza. Baada ilikuwa ni siku ya sherehe, alikuwa anataka ikiisha akaweze kumwangamiza. Biblia inaniambia ya kwamba Petro anapokuwa gerezani, kanisa likamwombea, kanisa likamulilia, maana walijua Petro yale ambayo walikuwa wanatenda. Petro ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu Kristo, alikuwa ni mmoja wa mitume. Hivyo alikuwa amefanya kazi ya Bwana mpaka akastua Herode. Sasa Herode amewakamata na kuwaua watumishi wa Bwana. Ameua Yakobo, akamnyonga, akamaliza. Sasa amekuja kwa Petro, amemkamata, amemweka ndani. Anaongoja baada ya sherehe ya mikate isiyochachwa inapoisha akaweze kumuua Petro. Ninakuambia asubuhi ya leo, wewe ambaye unanisikiza, ninajua kuna mtu mahali pale ananisikiza, najua kuna mtu anapokea ujumbe. Maandiko inaniambia ya kwamba alipokuwa anapanga vile ambavyo atamumaliza, kanisa lilisimama ni kwa ajili yake. Kanisa iliweza kumwombea, kanisa ikaenda kwa maombi. Wacha nikwambie siku ya leo, kuna makanisa ambao hawataki kuomba, wengi wanataka miujiza, hawataki kumulilia Bwana. Washirika wengi wanataka waende wauziwe maji, wengine wanataka kuona vituko, wengine wanataka sarakasi. Biblia inaniambia siku ya leo, wewe ambaye unanitazama, ya kwamba kuna kanisa ilimwombea wakati ambapo uko kwa majaribu, kuwa na watu ambao wanakuombea. Wakati ambapo uko kwa magonjwa, kuwa na mtu ambaye anakuombea. Maana Biblia imesema ya kwamba Petro akiwa gerezani, kanisa lilikuwa likimwombea. Hata nyumbani kwao kulikuwa na watu walikuwa wanamwombea, dada yake walikuwa wanamwombea, mama yake walikuwa wanamwombea. Huu taifa lilikuwa linaombea Petro, maana ilikuwa afike mwisho, ilikuwa ni siku yake ya kuuawa. Baada ya kumwombea, Biblia inaniambia ya kwamba malaika wa Bwana akatembea usiku huo, Bwana akajibu maombi. Kuna Mungu tu anajibu maombi yale ambayo wamekupangia. My God,
Siwache vituko.
Maana nitakuchapa.
Kuna watu ambao wananisikiza, ninakuambia ya kwamba wakati ambapo uko kwa majaribu, kuna Mungu ambaye anajibu maombi.